Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Wananchi wa kata ya Mazingara wilaya ya Handeni mkoa wa Tanga wameomba kuwekewa umeme kwenye zahanati yao kwani wanakosa baadhi ya vipimo muhimu huku nguzo zikiwa karibu. Wakizungumza baada ya kushiriki shughuli ya kufanya usafi wa mazingira na kupanda miti katika zahanati hiyo kwa kushirikiana na viongozi wa Umoja wa Wanawake Tanzania wilaya ya Handeni, ikiwa ni maadhimisho ya miaka 47 ya kuzaliwa CCM, wananchi hao wamesema.
Changamoto iliyokuwa hapa kwetu sisi kwenye zahanati yetu hii, cha kwanza hospitali wahudumu ni kidogo, tunaomba tuongezewe wahudumu. Cha pili, barabara yetu sisi ni chafu kabisa. Hata hivi juzi kuna mtu alizalia hapo njiani kabisa hapo kwa sababu ya barabara hivyo kuwa mbovu. Cha tatu, umeme. Tunaomba jamani tusaidiwe hata kuletewa hata umeme, maana saa nyingine hapo usiku kuna giza, unaweza ukaita mgonjwa hata mwenyewe ukaogopa. Tunaomba tusaidiwe.
Msimamizi wa zahanati ya Mazingara Mfawidhi Ana Minja amekiri kuwepo tatizo la kukosekana umeme ambapo inawabidi kutumia tochi wanapopata mama mjamzito wakati wa kujifungua kama anavyoeleza.
Tunapata shida sana kwa nyakati za usiku tunapokuja kufanya kazi hapa, hasa kwa mama wajawazito, unakuja kuzalisha na kutumia tochi inakuwa ni shida. Tuna sola lakini sola iko kwenye jengo moja, lakini ile jengo la pili bado sola haina. Nilijaribu kufuatilia TANESCO, kuna kipindi nilikuwa nimepata hela kidogo kama milioni 3, lakini wakasema haitatosha kuleta umeme hapa. Kwa hiyo labda tuombe labda kwenye mpango wa REA, maana niliomba wakasema mazingira haikuwepo kwenye mpango wa REA.
Mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake Tanzania wilaya Handeni Sofia Masimba, baada ya kusikiliza kero hizo, ameahidi kuzifikisha sehemu husika na kusema kuwa.
Kumeongelewa suala la umeme na mimi nimelichukua hilo na tutaenda kulifanyia kazi, tutalifikisha sehemu husika, na ina imani kwa uwezo wa Mungu ndani ya wiki hii inayoanza wataalamu watakuja kukagua hapa wa TANESCO ili mambo mengine na taratibu nyingine ziendelee. Lakini pia kwenye swala zima la barabara pia tunalichukua, tutalifikisha sehemu husika, na ina imani pia wataalamu wa barabara hii kuja kuchonga, kwa sababu ni kipande kidogo sana, sidhani hata kama kuna kilomita 2 hapa hazifiki. Kwa hiyo watakuja wataalamu wa barabara, watakuja kuliangalia na watalifanyia kazi ili isiwe ni changamoto kwa wananchi wetu.
Wakati huo huo, mwenyekiti huyo wa UWT ameuagiza uongozi wa kijiji cha Mazingara kuichukulia hatua kamati ya afya inayosimamia zahanati hiyo kwa kushindwa kuwajibika na kusababisha mazingira ya hospitali kuwa machafu.
Mwenyekiti wa kijiji hiki, kama hiyo kamati haiko nani vizuri katika usimamizi, ni vyema tukaitoa kamati hiyo tukaunda kamati nyingine ambayo itakuwa iko tayari kwa ajili ya kuwatumikia wananchi. Kwa sababu hatuwezi leo tumekuja sisi wilaya, lakini kesho watakuja mkoa, kesho kutwa watakuja taifa. Kwa hii hali haitoleta afya nzuri katika chama chetu.
Jumuiya za Chama cha Mapinduzi CCM zipo kwenye maadhimisho ya miaka 47 ya kuzaliwa chama hicho ambapo zinafanya shughuli mbalimbali za kijamii. Kutoka hapa zahanati ya Mazingara wilayani Handeni mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pap, urahisi wa maisha.